Ulianza udogo ukakazana mwendo, wakasema vijana njoni tulijenge.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Iringa ni kitovu cha fursa. Kuna ardhi yenye rutuba kwa kilimo cha biashara kama vile kilimo cha miti, chai, kahawa, parachichi na maeneo yanayovutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Pia sekta ya viwanda inapanuka sana, hususan katika usindikizaji wa mazao ya kilimo, ufugaji, mazao ya misitu na vingine vingi. Kuimarika kwa miundombinu ya usafiri ikiwemo kuanza kwa safari hizi za ndege inakuja kutatua adha ya usafirishaji wa mizigo na itachochea ukuaji wa biashara na uwekezaji katika sekta mbalimbali. Kwa muktadha huu, napenda kuhakikishia kuwa serikali ya mkoa wa Iringa itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wakazi wa Iringa, wawekezaji na wafanyabiashara ambao ndio wadau hasa wa usafiri wa ndege, ili kuhakikisha safari za ndege zinakuwa zenye tija kwa pande zote mbili, abiria na mashirika ya ndege yanayofanya safari zake hapa mkoani kwetu. Hii inadhihirisha kuwa wananchi wa Iringa wako tayari kutumia huduma za Air Tanzania. Niwaombe sana watu wa Air Tanzania. Iringa ni mkoa wa pili kwa uchumi in terms of GDP baada ya Dar es Salaam. Sasa mkoa wenye wa pili kiuchumi baada ya Dar es Salaam kuleta ndege mara tatu kwa wiki, mnaudogosha mkoa wetu. Mimi niwaombe sasa mtafakari kwamba sasa ndege ije Iringa mara tano kwa wiki. Hongereni kwa kutangaza safari hizi kwa kutumia lugha yetu, nasi tunaunga mkono kwa kusema tubitage kuiringa na Air Tanzania. Karibuni sana Air Tanzania.
Leo Mungu ametubariki, rais wetu wa awamu ya sita amemaliza kiu ambayo na ndoto ambayo tumeiweka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tutakuwa na uwanja wa ndege ambao utaleta abiria hapa na abiria watakuja hapa. Bila shaka watu wa Iringa wataanzisha tour operators, wataanzisha kampuni za magari ya kusafirisha abiria kuwapeleka kule, kwa sababu itakuwa ni lami. Hatutasafiri masaa 2 tena kwa njia mbaya, tutasafiri pengine nusu saa kwa njia nzuri zaidi ya lami kwenda Ruaha National Park. Kwa hiyo sisi tunaomba umfikishie salamu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tumefaidika zaidi nafikiri kuliko watu wengine, kwa sababu kama jambo hili limekaa tangu enzi ya Iringa ikiwa moja na Njombe, tumeazimia kupanua uwanja na kujenga Ruaha National Park, lakini Mungu amemleta Dr. Samia katika kipindi kifupi sana, yote mawili yamekamilika.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pia napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti na kwa kuendelea kutoa kipaumbele katika kuimarisha sekta ya uchukuzi nchini. Na kama alivyosema mtendaji hapa, kwa sasa umekamilika kwa asilimia 95, na leo hii tarehe 22 mwezi huu tumeanza safari rasmi ya kutoka Dar es Salaam Iringa, Iringa Dar es Salaam. Na naomba ndugu zangu wa Iringa, sisi tuko hapa na tutaendelea kuwepo hapa. Air Tanzania itakuja kila siku. Sasa hivi tunaanza mara tatu kwa wiki, lakini itafika wakati naamini tutakuja kila siku mara moja. Napenda kutambua juhudi kubwa zinazofanywa na management ya Air Tanzania katika kuboresha ratiba za ndege na kusimamia kwa ukamilifu kampuni yetu ya ndege. Tunaunga mkono mabadiliko haya, lakini bado tunayo kazi ya kufanya ili kufikia matarajio ya Watanzania. Air Tanzania, endeleeni kuchapa kazi hadi kampuni yetu iweze kushindana sio tu kwa usafirishaji wa abiria, pia kwa usafirishaji wa mizigo. Tunaamini tunayo fursa kubwa sana hapa Tanzania, kwa sababu kila pahala kama nilivyosema, tunavyo viwanja vya ndege vizuri, ndege zinaweza kutua masaa 24 kwa siku, usiku na mchana. Sasa sioni sababu ya msingi kwa nini tusiweze kufanya kazi masaa 24. Hapa tunaweza kuja mara moja, Dodoma tukaenda mara mbili kwa siku, Shinyanga tunaenda mara moja. Sababu tunaweza kusafiri masaa 24 na Watanzania Wako tayari kufanya kazi masaa 24 kwa siku.
Yaani hapa mnazidi kutukosha, mnatuongezea credit. Tunawashukuru sana, tuliahidi uwanja huu kuutanua na leo umetanuliwa. Lakini tuna connection kubwa sana. Engineer Besta unafahamu. Tuna connect watu wakishuka hapa, tunaomba kuwahakikishia watu wa ATCL kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, leteni mara tano. Watu wakishuka hapa wataunganisha kwenda Ruaha National Park kwa lami. Kabla ya kwenda Ruaha National Park wataenda nyanda za juu kusini kwa kupita kituo cha utalii kusini ambacho kipo Kihesa Kilolo, watapata taarifa zote za utalii mikoa 10 ya kusini. Kwa hiyo tumejipanga kimkakati, tunaomba sana sana muhakikishe kwamba mnaendelea kuleta ndege za kutosha. Uwanja huu sisi tutawasaidia kulinda.